Ma lahu thani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu ambazo tayari tumefunga, ambayo kwa saumu moja tu ukiifunga lillah, yale masharti tuliyoyataja katika khutba ya Aljumaa yakawepo katika funga hiyo, basi baada Allahu wajhaka anin nari 70 kharifan, Mwenyezi Mungu anauweka mbali uso wako na moto kwa masafa ya mwendo wa miaka 70. Saumu moja tu, sikwambii saumu 30, labda 30 hizo mara 60, lakini lazima ndani yake ziwe na shurut, iwe imanan wa ihtisaban, iwe khali min irtikabi almufattirati au muftirati, lakini pia iwe umeliangaza suala zima la tabyitu niyya, innama al-a'malu binniyat, na wakati wake muwafaqa kama nassa alayhi kutubu alfiqh. Lakini pia uepukane na mambo ya upuuzi, hata kama sio kula wala kunywa wala starehe ya shahawati, lakini uachane na kupiga makelele ovyo, kutukanana ovyo, kusema maneno machafu. Saumu yako italeta faida ya kitu kinachoitwa taqwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi wa radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kumwandikia barua mmoja katika watendaji wake katika Amsar. Hii barua inatosha kabisa kuwa unwan ya muhadhara wetu wa leo. Barua ilikuwa inasema hivi: la tuaqib ahadan ala ghadabika alayhi inma yakfika an tahbisahu hatta yaskuna ghadabuk fa idha sakana ghadabuk faaqibhu biqadri dhanbih wala tatajawaz bihi 15 sautan. Hii barua inatosha kuwa muhadhara mzima, inatosha kuwa mafunzo kamili ya kila masul ambaye yupo katika kutaka kufanikisha malengo, malezi na mambo yake muhimu. Inasemaje barua tafsiri yake? Anasema Umar ibn Abdul Aziz, la tuaqib ahadan ala ghadabika alayhi, yani siku zote usije ukamuadhibu mtu wakati umemkasirikia au una hasira naye. Usitoe maamuzi ya hukumu ya kumtia adabu mtu wakati wewe umekasirika naye yule mtu, au amekughadhibisha, amesababisha ghadhab zikakupata. Kwa hiyo usitoe hukumu juu yake katika kipindi hicho. Inakutosha wewe kumchukua ukamzuia pahali kwanza, hata yaskuna ghadhabuk, kumzuia kwako wewe katika sehemu hiyo au kumweka seli mpaka zitakapotulia Hasira zako sasa, mhukumu, toa hukumu sasa. Kisha anamwambia waaqibhu biqadri dhanbihi, ukitaka kumtia adabu na kumtolea hukumu, muhukumu kwa kadri ya kosa lake alilolitenda. Yaani iwe ile hukumu na kosa zinawiana, isiwe kosa ni kubwa lakini hukumu ni ndogo, au kinyume chake, hukumu kubwa juu ya kosa dogo. Kisha anamwambia utakavyomhukumu vyovyote, la tatajawaz bihi 15 sauta, usije ukafika kumtia adabu ukampiga bakora zaidi ya 15. Mijaledi 15 usimpige, zaidi ya hapo usifanye. Watukufu wa Islam, Umar ibn Abdul Aziz ni maarufu sana na akitajwa katika ulimwengu wa Kiislam wengi wetu tunamjua kama Al-Khalifatul Khamis, wale makhalifa wanne wale Khulafa ar-Rashidun, Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Basi anaingizwa na Umar ibn Abdul Aziz, japokuwa kuna gap kati yake na Imam Ali karramallahu wajha, kwa sababu yeye alikuja baadaye tena baada ya Hasan na Hussein huko, wakati inatimiza karne moja kamili, mwaka 99 100 huko ndo alikuja Umar ibn Abdul Aziz katika Daulatul Umawiya. Huyu Umar ibn Abdul Aziz, miongoni mwa mambo ambayo yamempambanua na Waislamu wengi wakawa wanamjua pia kama Al-Khalifatul Adil, yani kiongozi mwadilifu, khalifa aliyekuwa mwadilifu, yani malaa al-ardha adlan. Hukumu yake ilikuwa miaka miwili tu, yani utawala wake ni miaka miwili tu, miwili tu, lakini aliijaza dunia uadilifu ndani ya miaka miwili hiyo, hususan katika mambo ya uchumi. Siasa yake ilikuwa haina mfano mpaka leo. Tukiisoma historia ya Kiislamu, hajawahi kutokea khalifa aliyetendea haki ulimwengu wa Kiislamu kwa kumaliza adui anaitwa ufukara kama Umar ibn Abdul Aziz. Zile hazina za Kiislamu zenye pesa kama ni Bankul Markazi kwa jina la leo, zilijaa mpaka zile pesa zikawa hazina kazi, ikabuniwa miradi ya kuzitumia. Akawaambia wenye madeni waje, madeni yao yatalipwa na Baitu Mali Almuslimin. Maskini wanaostahiki kupewa zaka waje, Baitu Mali Almuslimin itawapa zaka kila mtu angalau kesho na yeye atoe zaka. Na wakati wanaitwa mafukara na maskini, hakuwahi kwenda maskini hata mmoja, kwa maana kwamba watu wote wamenafasika, hawastahiki zaka. Fikiria tu leo kama tutasema jamani, tajiri fulani anawaita maskini ambao wanastahiki kupewa zaka waende kesho saa 5 asubuhi, uone hicho kivumbi kitakachokuwepo. Na mimi na hakika hata wale ambao hawastahiki kupewa zaka pia wataenda, kwani kama atakuja hapa msikitini ataanza kugawa mtu, mfano bahasha bahasha. Wapo baadhi ya watu ambao wameshiba takwa, watasema hapana, mimi sistahiki zaka. Lakini ukimwona huyo, basi huyo mcha Mungu kweli kweli. Lakini anaweza akachukua mtu unamjua, wewe si unatakiwa na wewe utoe, mbona na wewe unapokea bahasha? Anaweza akakwambia mimi naenda kutoa na mimi, lakini yeye naitaka, kwa sababu mambo ya kutoa zaka imekuwa mtihani mkubwa. Lakini tasawar tu kama atatokezea mtu mkubwa katika matajiri tunaowajua, asema bwana, kesho kwangu kila mwenye kustahiki kupewa zaka aje.
Kutamiminika watu kweli kweli, waliomo na wasiokuwemo, wanaostahiki na wasiostahiki. Lakini Umar ibn Abdul Aziz alipoita, nasemekana watu wote wameneemeka, kila mmoja akifuatwa, bwana we si ulipokea zaka? Sema mimi namtafuta mtu wa kumpa zaka, we vipi nikupe? Mimi alhamdulillah, na mimi pia zangu nishatoa. Watu wameneemeka kiasi hicho. Yaani dunia ina raha na ulimwengu wa Kiislamu ulikuwa mzuri, kila mmoja ni tajiri. Miaka miwili tu qada ala alfaqr. Lakini ule ucha Mungu wake ilifika pahali ili ujue kwamba huyu alikuwa sio mtu wa mchezo. Alipata habari kwamba mmoja katika jamaa zake amenunua pete ina kito ambacho ni ghali, kilifika dirham 1000, kito hicho cha pete yake. Akapata habari. Alipopata habari akaandika barua, akamwandikia huyo jamaa yake barua, akamwambia balaghani annaka ishtaraita khataman bi 1000 dirham, nimepata habari kwamba umenunua pete ambayo kito chake gharama zake dirham 1000. Nimepata hizo habari. Faidha wasalatka risalati hadhihi fabi'il khatam, ukija ukiipata hii barua yangu, basi nakwambia hapo hapo kaiuze pete. Wa at'im bi 1000 dirhamin thamani alkhatam, na hizo 1000 dirham utakazozipata kwa kuiuza hiyo pete, at'im bihi alfa ja'i', nenda kawalishe watu 10, watu 1000 walio na njaa, kawatafute. Hawa ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe. Mtu ana siasa yake ya maisha katika nyumba yake na watu wanaowaweza nyumbani kwake. Basi akaandika barua hii kwa mmoja katika jamaa zake ambao amepata habari kwamba amenunua pete kito chake 1000 dirham. Ukiipata barua yangu, bi'il khatam, iuze hiyo pete, kaiuze haraka, thamani yake 1000 dirham. At'im bihi alfa ja'i, nenda kawalishe watu walio na njaa 1000, kila mmoja mpe dirham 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 dirham, akaondoe njaa. Alikuwa hataki mchezo, mpaka watu wa nyumbani kwake anawapa way of life ya kuweza kuishi. Na hakuna ajabu, kwa sababu huyu ni mjukuu katika wajukuu wa Umar ibn al-Khattab. Kihistoria Umar ibn Abdul Aziz, na ili jina kaitwa Umar kwa sababu ya babu yake. Katika vizazi vyao hapa katikati kina Ummu Asim, akaja akamwoa baba yake ambaye ni Abdul Aziz ibn Marwan, akaja akamzaa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa upande wa mamake huku ni katika watoto wa Umar ibn Abdul Aziz. Na Umar ndio Umar. Hakuna maneno mazuri tunaweza tukayasema kama alivyoyasema Hafidh Ibrahim. Hafidh Ibrahim alivyomtaja Umar ibn al-Khattab, alimtaja katika beti nzuri, talabatul ilmi zihifadhini. Alisema, ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljama'ati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi alju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari au faman yuwali aba Hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha. Siku ya sikukuu mkewe alitamani halua, Akamwambia nunua angalau keki au halwa, vitu vitamu vitamu. Akamwambia sina hela. President anasema sina hela. Huo sio ubakhili ndugu. Mtu ambaye ameumaliza umaskini anaweza mtu akasema sina hela, na huko nje raia wake pia wana njaa, lakini yeye anasema sina hela, lakini watu wake wote hakuna hata mmoja anastahiki kupewa zaka. Naona tofauti. Tununue kidogo halwa tu enjoy. Nikamwambia sina. Nikamwambia basi angalau mkopo chukua katika baiti mali almuslimin upate hela sasa hivi, kama huna utakuja kulipa baadaye. Akamwambia una hakika nitabaki mpaka nije nilipe mkopo Israeli hatonitembelea malakul maut? Akamwambia mazada an qutina falmuslimuna bihi aula, kama kuna ziada ya pesa zetu basi Waislamu wana haki kuzitumia wao zaidi kuliko kuzitumia sisi hapa nyumbani. Kama kuna pesa za kuweza kununua vitamu vitamu na halwa, basi tuwanunulie wao. Alikuwa amejiwekea system hiyo ya maisha. Leo anawafunza watu namna ya maisha na watu wao, hususan viongozi, watu wenye kuweza kutoa hukumu na kauli kwa maneno yao, kwa sababu wao wanatizamwa. Anaambia la tuaqib rajulan ala ghadabika alayhi, isitokee hata siku moja ukamtia adabu mtu mwanamme kwa sababu umemkasirikia. Kwa sababu unajua unaweza mtu akaanza kukufanyia vitu mpaka ile ghadhabu ikapanda, na wewe ima ni baba, ima ni mwalimu wa skuli, ima ni kiongozi, ima ni jaji, ima ni kadhi, ima wewe ni mtu yeyote ambaye kauli yako moja inaweza ikagharimu kifungo chake cha maisha huyu mtu. Unaweza ukatoa neno asionekane tena yule uraiani, na si kwa sababu kosa lake ndo limestahiki kifungo kile, ni kwa sababu wewe umekasirika sana. Tena anamwambia yakfika an tahbisahu, hebu mchukue mweke ndani kwanza, hatta yaskuna ghadabuk, mpaka zile hasira zako zitulie. Hapa kuna falsafa kubwa sana na hekima na busara kubwa sana, si kwa huyu gavana wa Umar ibn Abdul Aziz tu, kwetu sote, kwangu mimi na kwenu nyote, vijana na wazee. Ukija ukiwa na hasira, basi kama kuna mtu amemuona mwenzake hasira zake kama, hebu atafute njia mkamate, amzuie, amhifadhi pahali kwanza. Na hakika huyu mwenye hasira atakuja kukushukuru baadaye, bwana, jana ulifanya kitu bwana, usingenikamata ningeua, usingenishika. Maana kuna mtu anatetemeka hivi kwa hasira, yani hasira mpaka mwili wote unatikisika hivi, akisema maneno pia hayasikiki vizuri, hajulikani kasema nini kwa hasira. Mtume anasema hiya jamratun yulqiha shaitan, hasira ni kaa la moto, shetani analitupa katika kifua chako. Sasa namwambia fa idha sakana ghadabuk, hasira zako sasa zikitulia, sasa unakuja sasa kutoa hukumu. Faaqibhu biqadri dhanbihi, mpe hukumu kwa kadri ya kosa lake. Pia kuna makosa tunayatolea maamuzi na hukumu hayaendani na ile adhabu ambayo tumetoa. Mimi nishawahi kusikia mtoto ameiba shilingi 100, amekamatwa na ile shilingi 100 yake akafungwa, alafu akawashwa moto katika viganja vyake vya mikono mpaka kababuka. Utu uzimani mwake akasema, bwana, hii shilingi 100 hii. Na ukimuuliza babake sema ndio, na kutokea siku hiyo hajaiba tena.
Lakini je, kosa alilolitenda na adhabu uliyompa zinaendana? Ndio sawa? Uislamu wetu unasemaje kuhusu kumuadhibu mtu kwa moto? Hakuna mtu mwenye haki ya kuadhibu mwingine kwa moto, hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kila saa katika Qur'ani, katika hadithi yana moto moto moto. Sasa na wewe kwa sababu mtoto kenda kapekua kwenye sufuria, kachukua changu mmoja akatoka naye akenda akamtafuna akamla mpaka kamaliza, aliporudi sema lete moto, unamtia moto mdomo wake. Kiuliza anasema kaiba changu, kaiba pweza, kaiba ngisi, kaiba nini yule kuku, mdomo wote umebadilika, amepigwa moto. Je, kosa la kuiba, sisemi kwamba nawatetea wezi au watoto wasio na adabu au kwamba hili jambo la kuiba nyumbani ni zuri, lakini je, kulikuwa na haja gani ya kumchoma moto wakati kumpa adabu nyingine zipo? Je, inaendana kosa ambalo umempa mtoto wako na hicho alichokifanya? Umar ibn Abdul Aziz anasema fa idha sakana ghadabuka, zikiwa ghadhabu zako zitatulizana, faaqibhu ala qadri dhanbi, mpe punishment inayoendana na kosa. Kisha anamwambia wala tatajawaz bihi, wala usizidishe katika kumtia adabu. 15 sautan, mijaledi au viboko 15 anampangia hasa. Mzinifu kijana anatakiwa apigwe bakora ngapi? Vijana 100 au bakora moja. Wazaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, anapigwa bakora 100, alafu anaondoshwa katika mujtama ule, anawekwa mbali na pale ambapo amefanya makosa yale. Na inakuja ikiwa ni muhsin, kuna adhabu yake. Kila mmoja na adhabu kwa kadri ya kosa na hali na mazingira yalivyo. Yule alikwenda akapekua masufuria akachukua changu akala, pengine wewe baba mwenyewe ndo hutaki kuwalisha watoto wako, umefanya mpaka watoto wanaiba chakula, pengine umekuwa mukassir katika upande huo. Kwa hiyo badala ya kulaumukiza, washa taa. Mara nyingine huwa tunalaumukiza, lakini tunatakiwa tulaumu, hatukuwasha taa na tochi tukaona, ndio maana tumejikwaa. Sasa washa taa ili usijikwae. Kuna makosa mengine unatakiwa wewe urekebishe, ili pale nyumbani kusiwe na matatizo ya wizi. Sasa kijana humpi kula, humpi haki yake, alafu unasema sitaki kuona wezi katika nyumba yangu hii, watakuibia. Mke humpi matumizi yake, alafu ukija unauliza hizi shilingi 20,000 zangu kwenye koti zimeenda wapi? Wote watakwambia hatujui. Sasa badala ya kulaumu unaibiwa 20,000, je, masurufu unayoyaacha pale nyumbani yanaendana na hali? Isije ikawa wale wanamwachia mkewe shilingi 5,000, anawaambia alafu nikije nikute chakula kizuri leo. Chakula gani mume wangu? Nataka tasi wa kunenepa, nataka wali wa nazi, nataka na juisi ya ndimu, nataka na ndizi zile za pukusa, alafu nataka na kachumbar. Unahesabu vitu karibu 10 ambao tukihesabu bei yake sio chini ya 25,000, alafu unaacha shilingi 5,000, unasema haya tutaonana usiku, wakuibie mpaka wakumalize. Na mimi nawasupport. Kwa sababu wewe kwanza sio mbali tu kwamba hutaki utekelezi haki za watu, unamfundisha huyu mwanamke nini, akatafute pesa wapi?
Unamfundisha nini huyu mkeo? Na ukija ukikuta kile ambacho umesema unakitaka, utakula. Wakati tukipiga hesabu ametumia zaidi ya 20,000, wewe umeacha 5,000, hizi 15 kapata wapi? Sasa si udayuthi huo? Kapata wapi? Wangapi hawashtuki ambazo pesa wameacha majumbani mwao ni kidogo kuliko huduma wanayopewa na wake zao? Mbona muulizi? Mbona mke wangu wewe unapata wapi pesa? Mbona pesa nilokuachia mimi haiendani na hivi vitu ninavyoviona mezani? Wangapi tunauliza hivi? Unaogopa, unaona da, wacha tu mimi nijilie bwana. Allahu akbar. Ad-dayuth huwa al-insanu alladhi la yagharu ala irdihi. Dayuth ni mtu ambaye haoni wivu kwa heshima yake, kwa watu wake wa nyumbani, kwa ahli zake. Unaona paka, mimi nao paka wengi nyumbani kwangu, paka wengine wanaibiwa. Wakija pale nyumbani paka dume kuja kufuata paka wale wengine wa kike, siku hiyo hatulali kwa vita pale. Dume lile la pale kwetu linavurugana kweli kweli na madume mengine yanayokuja pale kuvizia paka wa kike pale. Hapalaliki. Unaweza ukaamka asubuhi kwenda kuamua vita, basi paka anakushinda. Nyau anaona wivu kwa yule aliyekuwa wake pale nyumbani mpaka anapigana. Wewe unaandaliwa chakula cha 50,000 wakati umeacha shilingi 10,000 nyumbani, wala huoni taabu kula. Sasa idha aqabtahu faaqibhu ala qadri dhambi, ukimuadhib muadhib kwa kadri ya kosa lake, usipitishi bakora 15 au viboko 15. Ndugu zangu, mnajua kwa nini nimezungumza hii barua ya Umar ibn Abdul Aziz? Kitu kilichokuwemo funzo kubwa hapa ndani ni hasira. Al-Imam Al-Ghazali alayhi rahmatullah, Hujjatul Islam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad. Imam Ghazali jina lake ni Muhammad, baba yake ni Muhammad, babu yake ni Muhammad. Kuna watu ambao majina yao yamefuatana yote moja, yani jina lake Muhammad, jina la baba Muhammad, jina la babu Muhammad. Muhammad, Muhammad, Muhammad Al-Ghazali au Al-Ghazali. Na wanachuoni wengi wanazungumza kwamba ni mmoja katika watu ambao ni mujaddidi al-qarn. Mtume anasema katika kila ukamilifu wa miaka 100 Mwenyezi Mungu anamleta mtu katika hii dunia ambaye ana renovate, yani ambaye anajaddid dini yao. Ikimalizika miaka 100, ala rasi kulli mi'ati sana anakuwepo mujaddidul asr au mujaddidud din, mtu kiongozi mwenye elimu mkubwa, anafanya kazi mpaka kama anaijaddid naifanya tena upya ile dini. Katika mujaddidina waliopangwa, Imam Ghazali anatajwa katika karne ya 5 huko kwamba na yeye alikuwa ni mujaddid, Hujjatul Islam al-Ghazali. Siku moja tutaitoa historia yake kwa kirefu, lakini ana kitabu chake kikubwa kizuri kinaitwa Ihya Ulumiddin. Ihya pale ndani alivyotaja, anataja amradhul batiniya, ameyataja sana maradhi mbalimbali, na ndiye aliyetaja maafa ya ulimi kwa ufasaha mkubwa. Miongoni mwa maradhi aliyoyataja, ametaja maradhi ya hasira, alghadab. Wanasema indama dhakara alghadaba dhakara ma'ahu alhiqda walhasada. Alipotaja katika hicho kitabu chake cha Ihya Ulumuddin maradhi ya ghadhab, akataja pamoja na maradhi ya ghadhab maradhi mawili. La kwanza alhiqdu, la pili alhasadu. Unajua kwa nini alitaja maradhi mawili haya baada ya hasira? Yani hiqdi maana yake ni chuki au mafundo yaliyo katika moyo. Nitafafanua baadaye kwa Kiswahili nini hiqdi na hasad. Na hasad siku zote tunaambizana kwamba ile ukitamani neema ya ndugu yako imuondokee, hiyo ni hasad. Baada ya kutaja ghadhab, akataja na haya magonjwa mawili, kayaita magonjwa, ni magonjwa ya moyo ya ndani kabisa. Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi hayo. Anasema kataja ghadhab, kisha akataja baada alghadhabi alhiqda walhasada. Limadha? Anasema lianna alhiqda walhasada daani tatawalladani min alghadab, kwa sababu hiqdi na hasadi ni maradhi mawili yanayozaliwa na hasira. Chuki na hasadi ni maradhi mawili yaliyozalikana, mama yao ni hasira. Kivipi sasa? Hebu kwanza tuieleze hiqdi ni nini. Ghadhab tunajua, hiqdi ni nini? Hiqdi nikupe aina tatu za ghadhab ambazo zinaweza zikazalisha kitu kinaitwa hiqdi. Kuwepo na kutokuwepo itategemea ni aina gani ya hiyo ghadhabu ulioghadhibika we. Mtu mfano akakughadhibisha ukakasirika kweli kweli, ili hasira zako zitulie, mkamate yule mtu. Ukishamkamata sasa itategemea, nimekosa ndugu yangu, hapana, mimi lazima leo nihakikishe namaliza hasira zangu kwako, na nina uwezo wa kufanya hivyo. Ikipita pita mpaka ukaamua wewe usipitishe chochote, basi ukasema nakusamehe, nakusamehe. Ukishamsamehe akaondoka zake, au hata asiondoke akawepo pale, ndani ya moyo wako kutakuwa hakuna kitu kinachoitwa hiqdi, kwa sababu ile msamaha wako wa kumsamehe umeufanya moyo wako uwe msafi, na hata ukimuona baadaye pale pale haikujii tena kumchukia wala kumkazia macho, kwa sababu ulishamsamehe. Sasa kile kitendo cha kumsamehe na kuwa mpole kwake peke yake kinakupa faida ya kuondoa lile fundo na hikdi katika moyo wako. Kwa hiyo hasira ya kwanza inaondoa ile chuki, kwa sababu tu istata'ta an tusamihahu wa tahluma lahu, umemfanyia upole na umemsamehe. Falam yabqa fi qalbika hiqdun, hakuna hiqdi itakayobaki, kwa sababu tayari wewe umepitisha jambo ambalo ni msamaha. La pili, amekughadhibisha, umekasirika, umemkamata. Baada ya kumkamata ukatekeleza na ukatii hasira zako, ukamwasha washa, kama ni makonde, ni vibao, ni bakora yule mtu, mpaka ukaona umeshachukua kisasi kilichosababishwa na hasira zile na kiu yako imemalizika. Na hili nalo pia ni jambo ambalo halitoacha chuki wala hikdi katika moyo wako, kwa sababu ile kunafidh zile hasira ulizokuwa nazo na kile kisasi na ile kiu yako umeipitisha. Unaweza ukaenda ukawaambia watu, bwana da, nilimgonga kweli kweli bwana mtu yule ngumi moja mpaka mimi mwenyewe nilimhurumia. Unaona, mwisho unasema ulimhurumia kwa sababu ulishapitisha ile hasira yako, umeitekeleza, basi na ile intiqam imepita na kile kiu kimeondoka. Ni kama mtu umekuwa na kiu, umekunywa glasi ya maji, umemaliza kiu yako. Hii ni aina ya pili ambayo nayo pia haiachi kitu kinachoitwa hiqdi. Aina ya tatu sasa ndiyo inayoacha jambo au kitu kinachoitwa hiqdi, chuki, fundo. Nayo ni ipi? Amekukera, amekughadhibisha, amekusababishia hasira. Ukitizama kumsamehe huwezi, lazima utekeleze na wewe ulipe kisasi, utoe hasira. Kama kumsamehe Huwezi kumsamehe na kumtia adabu, kumkamata ukamfanya kama mtu wa pili alivyofanya, pia huwezi, kwa sababu huwa aqwa mink, yeye ana nguvu kukuliko. Unabakia tu unamtizama, unatetemeka. Na pengine ukichukua maamuzi ya kwamba aliwalo na liwe, ndio unaumia zaidi, kwa sababu inategemea pia cheo cha yule mtu, hali ya yule mtu, unapambana vipi naye mpaka hasira zako nazo zimalize. Unapambanaje? Sio kila mmoja unaweza ukapambana naye, mwingine unakuwa unabakia unamtizama tu. Sasa hili la mwisho ndilo lenye kuzalisha kitu kinachoitwa fundo au hikdi katika moyo. Kila siku huwa inabakia moto wake unawaka, halikuachi hili, hususan mtu huyu unapomwona yule anapita. Wiki iliyopita alikusababishia lile jambo, hukuweza kutoa adhabu yoyote wala maamuzi yote, ulishindwa kufanya kitu chochote na hukumsamehe, kapita. Kila akipita utaona moyo wako namna unavyo react. Na labda sio kupita tu na kumuona katika kikao kama hichi tumekaa, akitajwa yule mtu, mara nyingine aliyemtaja pia anaweza akawa hasimu wako na adui yako. Unamtajia nini huyo mtu? Usitaje bwana, asitajwe huyo mtu mbele yangu. Hamjaona nyinyi watu wanakasirika kwa sababu tu umemtaja mtu fulani? Mara nyingi tu, au akitajwa unabakia wewe unatukana tu. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo kumeshajengeka kitu kinachoitwa hikdi. Tena huyu mtu mwenye hikdi hii, fundo hili, anaweza akaanza kubadilika mabadiliko makubwa. Mwenzetu anaumwa, hatujui anaumwa nini. Mwenzetu ana mabadiliko usiku, siku hizi halali, hata lalaje, kuna kaa la moto linamkereketa katika moyo wake. Kila akikumbuka lile jambo, sikuweza kufanya kitu chochote, fulani fulani. Anaweza akapata paka maradhi, presha, sukari na vitu vingine. Wengine wanakuambia huyu ndo alonitia pressure mimi, huyu ndo alonipa maradhi ya sukari, huyu hivi. Sasa haya ni maradhi hatari, wengi wetu tunayaugua na ndio yanao destroy hali zetu. Utaona hata moyo wake, uso wake namna ulivyobadilika juu ya hiki kitu, uso umesawijika kwa sababu tu huyo mtu katajwa au kamuona au kakumbuka vile vitu vilivyosababisha ghadhabu yake. Anafika pale unaona ule uso umebadilika, unaweza utaka kuona mbona uso umebadilika kiasi hicho, kuna nini? Kumbe ni lile fundo lililokuwepo kule ndani, na lile fundo lile halitoki mpaka angalau iwe mfano wa mtu wa kwanza na wa pili, linaweza likaondoka, lakini hivi hivi haliondoki, linamla huyo mtu. Lakini Imamu Ghazali alisema athari yake hivi vitu ala alfardi walmujtama. Hii athari yake haibakii kwako wewe tu, hii athari inaweza ikaenea mpaka kwa society, kwa jamii. Hii hikdi yako, fundo lako, inaweza ikaenea na kwa watu wengine. Vipi? Mara nyingine aliyekerwa na kusababishiwa ghadhabu na hasira hizo ni mwanamke. Huyu mwanamke, wewe ni mumewe, hamuoni kwamba kuna baadhi ya wanaume wanawachafua na kuwakera na kuwatesa wanawake, lakini mwanamke ni dhaifu. Nitafanya nini? Nipigane naye? Simwezi. Nimpeleke wapi? Siwezi. Nifanye nini? Si anabakia hana la kufanya. Lakini anaweza huyu kwa kitendo chako wewe akatuchukia wanaume sote kwa sababu yako, akamwona kila mwanamume atakayekuwa mbele ya uso wake ni sawasawa na yule.
Hamjasikia baadhi ya wanawake katika mitandao wanasema wanaume wote ni mbwa? Hamjasikia hiyo? Sasa hiyo anamtukana mpaka babake mzazi. Na hilo mkifuatilia, kuna kisa nyuma yake cha matendo ambayo ametendwa, hakuweza kunafidh zile hasira zake, zilibakia zikawa ni kaa la moto lililowasha hikdi ambayo inaroroma na kunguruma katika moyo wake. Na kinyume chake pia, mwanamume anaweza akateswa, akaadhibiwa na mwanamke kiasi kwamba zile hasira alizokuwa nazo zote ikawa wanawake wote amewachukia. Unaweza mkamwona, mbona fulani kutokea uachane na mkeo yule huoi tena, asema wanawake wote ni sawa tu, wanawake wote ni sawa, sitaki kuwaona hawa mbwa hawa. Unaweza unatoa maneno kama hayo, ni hasira na natija ya kile ulichokikuta au kilichokukuta katika maisha. Lakini pia watoto wa wanandoa hawa wanaweza wakalipa thamani ya hasira hizi na chuki zilizofichika katika nyoyo za wazazi. Hamjasikia mama amewachinja watoto wake wote na yeye mwenyewe akajitundika? Hasira zimepelekea mpaka akaona sasa anawachinja hawa watoto wadogo ili iwe nini? Ameshindwa kumfikia baba watoto hawa, akashindwa kumfikia namna ya kumtia adabu huyu, akaona the only way ya kuweza zile hasira zake kupata faraja na nini ni kujitundika yeye. Sasa nikiondoka mimi nikibaki hivi vitoto vilivyobaki hivi, ukiangalia na vitoto 7 na mimi ndo mama yao naondoka, bora tufe sote, tutakuwa tumestarehe. Zote hizi ni natija za ghadhab ambazo zinatoka kutoka kwa fardun ila almujtama, zinatoka mpaka kwenye mujtama, zinasababisha mpaka watu wote wanaonja wailat katika zile hiqdi na chuki ambazo adafinu fi qulubi baadhi nnas. Hasad, hiqd, mama yao ni ghadhab. Ndio maana Mtume alikuwa akija mtu akiambia Rasulullah ausini, ya Rasulullah, nipe wasia, niusie kitu chochote kizuri. Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Ni nani kati yetu ambaye anaweza akachukua mafunzo haya ya Mtume na asikasirike kweli? Je, lengo la Mtume ni kukuambia wewe kwamba usikasirike? Maana yake zuia hasira zako. Kila mtu anakasirika, hasira zipo katika moyo wa kila mmoja, lakini hasira ambazo hazina takwa, hasira pia lazima ziwe na takwa. Hasira ambazo hazina muongozo wa kiimani, hasira ambazo hazina muongozo wa ahadith nabawiya, ndizo hasira zinazopelekea haya majanga tuliyoyataja. Lakini hasira yako wewe na mimi zinakontroliwa. Mmevurugana hapo, mtu amekuja, mtu amekwambia bwana, mswalie Mtume, mswalie Mtume, mswalie Mtume. Unaona zinaanza ku calm down, ana cool down, ana cool down, kwa sababu ametajwa kiumbe mkubwa mtukufu wa daraja, Bwana Mtume Muhammad. Ugomvi wote utaona una calm down. Lakini kama hakuna takwa katika hizo hasira, msalie Mtume, msalie Mtume, hapana, niondokee hapa, we na mtume wako. Haswaliwi mtume hapa, hakuna cha mtume hapa leo. Wengine hupelekea mtu mpaka akamtukana Mungu, akamtukana mtume, akaitukana dini, akawatukana ulama, akawatukana mashehe kwa sababu ya hasira. Waswahili wanasema hasira ni hasara. Ni kweli, nitakuja kuiona baadaye. Nimesoma katika social media, kuna mtu kamuua mkewe na kisu kwa sababu amemwona online Na nakili tu kwa nilichokiona, lakini visa kama hivyo ni vingi. Sasa je, ukimpata mke wako ana chati mathalan, adhabu yake ni nini? Ukimpata mkeo yuko Facebook, nini adhabu yake? Ukimpata yuko huko kwenye tawasul ijtimai, mitandao huko, nini adhabu yake? Lazima tuwe karibu sana na haya maneno ambayo tunaambizana siku zote, ili tuweze kuzirekebisha zile ghadhab zetu zinapotokea. Mtume anahusia, anasema la taghdab, usikasirike, utaua. Na hata ili suala la kuwapiga piga wanawake, mwanamke unampiga kama yuko kwenye ringi ya boxing, kutoka pale macho yote yamevimba, haoni, akitaka kuona mpaka alitafute. Alafu ukiulizwa baadaye, mke wangu, ilikuwa hasira tu zile. Unafikiri maisha itakuwa business as usual kama kawaida kwa mkeo huyo? Unadhani atakuamini kama ilivyokuwa zamani? Unadhani mtaishi tena kama zamani? Hasira. Nilikuwa na mzee mmoja, alikuwa mzee mwenye busara sana hapa Unguja, akiitwa mzee Ali Himidi. Ali Himidi alikuwa akikaa Gulioni, Sheikh Yusuf anamjua sana, na alikuwa ni rafiki yangu kwa hakika. Sikuwahi kulia mimi katika vifo vya wazee na watu wengi waliokufa hapa kama nilivyolia siku alivyokufa mzee Ali Himidi, katika wazee wa mwanzo mwanzo msikiti wa Mabluu, zile darsa zetu. By the way, jana kulikuwa na kijana wetu hapa akitoa darsa. Nilipata mwaliko jana kwenda Dar es Salaam kufungua msikiti. Alikuwepo kijana wetu hapa mmoja ambaye aliendesha darsa. Ni katika zao la vijana ambao kutokea wadogo walikuwa wakihudhuria katika darsa zetu, mashaallah, wanakwenda vizuri. Hii ni furaha kubwa sana. But kumbe tunaweza tukaondoka na tukawaacha watu ambao wanaweza wakakamata kazi zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu wenye siha na afya na amal. Mzee Ali Himidi alikuwa mmoja katika wale wazee ambao takriban wote wamefariki. Mzee Ali Hassan Mwinyi pia alikuwa akija, alikuwa ni rafiki yake, alikuwa na knowledge kubwa, alikuwa na hikma kubwa. Huyu mzee Ali Himidi aliwahi kunihusia mimi, akaniambia bora mke umkose kuliko kumpiga, bora umkose kuliko kumpiga. Hili neno siwezi kulisahau. Na subhanallah, yeye ndo alionipa ule msemo, anasema ingelikuwa dunia ni daladala, ningeshuka nikangoja nyingine nikapanda, lakini ndo hiyo hiyo dunia, ukitaka utakuwemo humo humo, usipotaka ndo tunakwenda hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee huyu rahmatan wasia. Miaka mingi imepita sana, nafikiri zaidi ya miaka 10 tokea afariki, zaidi ya miaka 10. Basi katika hii mambo ya kupiga piga, niliwahi kuzungumza na rafiki yangu mmoja, nikamwambia mimi bora watu waniite bwege. Bwana juzi alitukanwa mno huyu, lakini kakaa tu kama bwege, tena akapigwa kibao kimoja kizuri. Hatukuwahi kusikia kama huyu mtu ni muoga kiasi kile. Bora niwe bwege hivyo kuliko nianze kuzitii zile hasira ambazo zina kereketa kifua changu nipate hasara. Bora ile aibu. Saidina Hasan alikuwa akiambiwa ya ara almuslimin, ya ara almuslimin. Kuna mtu alikuwa akimwambia hivyo. Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa na haki ya kuwa kiongozi nyumba ya Mtume, mtu ambaye alikuwa, lakini yeye alipopata uongozi akasema mimi siutaki, uchukue wewe, tuwaunganishe Waislamu badala ya vita, jeshi langu na lako, wote tuwaunganishe, watu wawe kitu kimoja. Kweli Sote sisi tunapigania ni uongozi, mimi siutaki, nakupa wewe. Sasa kuna baadhi ya sapota wake wakawa wanamlaumu, wakimwona ambia, aibu ya Waislamu we, ya ala almuslimin, aibu ya Waislamu we, wewe ndio uliotutia aibu wewe. Baada sisi tumekusapoti uwe kiongozi, unasema hutaki, aibu ya Waislamu. Yeye alikuwa akiwajibu anasema, al-aru khairun minan nar, al-ar afdal wa khair minan nar, sema aibu ni bora kuliko moto. Mimi nilichagua aibu badala ya moto. Kwa hiyo kuna wakati kweli kabisa unaona hapa moto huo unakuja, na hii hapa aibu hiyo inaninyemelea. Kati ya viwili hivi, ndugu yangu kijana, chagua aibu, usije ukachagua moto. Na hasira mara nyingi ndizo zinazotukaribisha katika moto. Ndio maana katika ausaf za watu wa peponi Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka sana, kimbieni mwende mkaipate pepo, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Hiyo pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu, kwa watu muttaquna. Allahumma ja'alna minhum. Alafu akaanza kuwadadavua, akawataja hao muttaqina ni akina nani? Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, wenye kutoa mali zao kwa hali zote za wepesi na uzito. Kuna wengine ni watoaji kweli kweli, lakini mambo yakiwa mazuri, lakini vyuma vikikaza wanakwambia hapa hapatoliki hata shilingi sasa hivi, tusubiri labda mwakani. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Katika hizi sifa za hawa watu waliotajwa, watoaji wa mali, miongoni mwa ibada nzito kubwa ni kutoa pesa, ni kutoa pesa. Kuwa tajiri ni kitu kingine na kutoa pesa zako ni kitu cha pili. Sasa unapokuwa mtoaji, pepo ni yako inshallah, kwa kauli ya Allah. Tena unapotoa katika hali zote, fisara au dharra. Walkadhimina alghaidh, Allah kawaingiza hapo na wale wenye kuzuia hasira zao. Jambo kubwa, watu wanakuita bwege kwa sababu tu umekimbia, na sio kila kukimbia ni kuogopa, sio kila insihab ni jubna au jaban. Mtu anakimbia muoga akakimbia, hapana. Insihab taktiki. Saa nyingine kukimbia ni technique, kukimbia pia ni technique. Khalid ibn al-Walid alipokwenda kulikuta jeshi la Warum 200,000, vitabu vya history vinasema Khalid ibn al-Walid ana watu 3,000 tu, wamezidi kidogo au wamepungua kidogo. Mpinzani wake ana watu 200,000. Sasa wewe niambie, unaenda kukabiliana na watu 200,000, wewe una watu 3,000, hata 100,000 hamfiki. Unataka kupigana vipi? Nasema siku hiyo kakamata upanga, zilivunjika panga 8 mkononi mwake, zimevunjika. Watu walipigana mpaka wakawa wanajuana sura.
Siku mbili tatu, watu wanapigana mpaka huyu ndo yule yule wa jana. Akaja akaona hapa njia pekee ni kutumia insihab taktiki, akaligeuza geuza jeshi lake, wale walikuwa nyuma akaweka mbele, walikuwa kushoto akaweka kulia, walikuwa kulia akaweka kushoto. Sasa kesho yake watu wakiingia vitani wanaona sura mpya, mbona hawakuwepo jana? Wameleta watu, kuna ami nyingine imeletwa hapa, battalion, alafu wamewaficha wengine huko nyuma. Akamwambia nyinyi, wakati sisi tunaendelea na vita, nyinyi njoni kwa vishindo, wale farasi wenu wewe wanatifua vumbi na panga zenu zinamemetuka huko na makelele, na toeni takbira, muwe mnakuja mna approach katika viwanja. Yani anataka kuwahadaa kwamba linakuja jeshi lingine, tumeshatuma watu sasa, kama hawa wachache tumepigana leo siku ya ngapi, si wanakuja wengine, tutafanywa nini? Wale wapinzani wakaanza kurudi nyuma kidogo. Vile walivyokuwa wanarudi nyuma, na Khalid naye anakimbia, anawaambia jeshi, tunaondoka, hatubaki tena hapa, tunakwenda. Wale wanarudi nyuma wakifikiri kuna msaada wa jeshi, Khalid anasema tu mpaka Madina, stage ya kwanza, haturudi tena. Na kweli akaondoka na jeshi, kafika nalo kwa Mtume, angalau kuwaokoa wale wachache waliobaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari na watu wanawachokoza, wanasema ya firar, ya firar, wakimbizi nyinyi mmekimbia vita, tumepata habari mmekimbia vita. Mtume amesema si wakimbizi hawa, hawa ni wanajeshi shupavu. Na ndo akaitwa Khalid Saifullah al-Maslul. Asingeitwa Saifullah al-Maslul, angeitwa mkimbizi. Mtume kamwita Saifullah al-Maslul, wewe ni upanga wa Mwenyezi Mungu. Alipopata zile habari zake, wamekufa viongozi zaidi ya watatu. Zaid ibn Haritha amekufa, Abdullah ibn Rawaha amekufa, ami yake Mtume Jaafar ibn Abi Talib amekufa katika vita hivyo, vita vya Muta, vilikuwa vita vikali. Kiongozi wa mwisho ni Khalid, yeye ndo alofanya ujanja, kaliokoa jeshi, kasema turudini, hatuwawezi hapa. Lakini insihab taktiki ni tekniki hii. Sasa na wewe pia katika hasira zako tumia technique. Kama huyu hapa ndugu yangu, wewe sijui kama haubebi vyuma kule nyumbani. Sasa mkeo akamwambia, kama we ni mwanamume kweli nipige uone, nipige. Kama hujanipige we hanisi. Alafu wewe ukasema, mimi unaniita hivyo, chukua hiyo na mivyuma yako unayobeba utaua. Alafu utaanza kuja kwa mashekhe, nifanye nini mimi sijakusudia, aliniambia kama mimi mwanamume kweli nimpige, na mimi mwanamume kweli. Sasa kila ukiambiwa hivyo wewe unapanda hasira. Wanawake ndo kazi zao, hata wakikutukana vipi, sema hewallah, hewallah bibi, hewallah, wewe si mwanamume wewe? Ndio, mimi mwanamke kama wewe, sawa. Hizo ni tekniki za kukimbia na ghadhab zako kuzizima. Bila hivyo utakuja kupata hasara na utupe na sisi rafiki zako na ndugu zako hasara na kazi kubwa, kwa sababu ghadhab na hiqdi ni madhara ambayo unayapata wewe na jamii yako ambayo unaishi nayo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno na kuyafuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Nashhadu an la ilaha illa Allah.
Astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Inshallah darsa zinaendelea kesho, tutakuwepo pia biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukran, jazakumullahu khairan.